Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba aendelee kuipa amani nchi yetu. Alhamdulillah, nasema kwenye upande wa amani, mshikamano na umoja wa watu tumshukuru sana. Sivyo tulivyokuwa. Sasa hivi ile mifarakano mikubwa ya wazi haipo. Nchi imetulia kwa maana ya amani tunayo ya kutosha, na hii ndiyo msingi wa maendeleo. Laiti tungekuwa hatuna umoja na utulivu na amani tuliyokuwa nayo, basi tusingeweza kuzungumzia swala lolote la kimaendeleo. Kwa hivyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombe, tuendelee kumuomba aijalie nchi yetu idumu katika amani tuliyokuwa nayo. Na baada ya kupata amani, maana yake tuna wajibu wa kuyatafuta maendeleo tunayoyahitaji katika nyanja zote. Na alhamdulillah tumepita katika kipindi kigumu. Huku tunakokwenda mwanga wa wepesi unaonekana. Wakati tunaingia madarakani ilikuwa ni katikati ya kipindi cha ugonjwa wa uviko. Nakumbuka mimi mwezi wa kwanza baada ya kuapishwa, niliapishwa Novemba, basi mwezi ule hata mishahara ilikuwa shida kuipata, na ikaendelea ule ugumu kwa sababu ugonjwa ule uliathiri kwa kiwango kikubwa uchumi wetu. Lakini kidogo kidogo tunaona mambo yanaanza kukaa sawa. Yanakaa sawa kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba angalau sasa tunaona uchumi wetu unakuwa. Uchumi unakuwa, na uchumi ukikua, uwezo wa serikali wa kufanya mambo mbalimbali unapatikana. Bado changamoto zipo, si kwamba zimekwisha, bado zipo. Na nasema zipo kwa sababu dunia haijatulia bado. Ukiacha kwamba uviko imepungua au imeanza kutoweka, lakini kuna changamoto nyingine za kidunia ambazo bado zinafanya mfumuko wa bei wa bidhaa mbalimbali kuwa mkubwa. Hivi sasa tunashuhudia bidhaa zimepanda bei kwa sababu ya hali ya kidunia. Lakini mwanga tunaouona ni kwamba uchumi bado, yani nyanja za kiuchumi zinaendelea kukua. Kwa hivyo matarajio yaliyokuwepo ni kwamba inshallah mbele ya safari hali hii itapungua na tutaweza kupata maendeleo tunayoyahitaji. Lakini